Vigelegele vimekuwa vingi hapo. Hapo ndio penyewe. Mimi niwahakikishie mpaka mwezi wa 6 mwishoni na mimi nitashiriki kuhakikisha tunakamilisha. Kama nyinyi mmefanya kazi kubwa yote hii, sasa simniambie nije ibada inayofuata tu, nikija hapa nikaweka mambo sawa, hapa tunamaliza. Kweli si kweli? Yaani mkuu wa mkoa ashindwe jambo hilo dogo na amepewa dhamana na mkuu wa kanisa hapa kushiriki tendo kubwa hili. Sawa, hilo tumekubaliana. Lakini baada ya pongezi, Baba Askofu, mkoa wetu una changamoto. Na changamoto hizi tunaamini kanisa likiendelea kusimama, changamoto hizi ni rahisi sana kuzitatua. Ya kwanza, mkoa huu una changamoto, unaongoza kwa kilimo katika mikoa mitano mikubwa inayozalisha zaidi nchini. Lakini huu mkoa ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo ina changamoto kubwa ya lishe kwa watoto. Sasa unaweza ukatafakari, mkoa unazalisha sana kati ya mikoa mitano namba 1 Tanzania, lakini mkoa una changamoto ya lishe. Na kuyumba kwa lishe, kuna watu wamekosa na wameacha wajibu wao. Kweli si kweli? Sasa mimi nikuombe na niwaombe viongozi wetu wa dini, kila mahali mtapokuwa mnapata fursa ya kutoa ujumbe, na ninajua mnapata kila wiki, tusukumieni ajenda ya lishe kwa familia. Familia bila lishe bora, hatupati familia bora. Hatuwezi shindana na wengine ambao wanatajwa kuwa na lishe bora kwenye maeneo mengine. Ili tuandae akili za vijana wetu kuweza kushindana kwenye dunia ya ushindani, ni lazima tuwajengee lishe iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Lishe oye! La pili, Baba Askofu, mkoa wetu una changamoto ya mimba za utotoni. Ukisoma takwimu za miezi minne, zaidi ya watoto 170 wamepewa mimba za utotoni. Takwimu hizi hazifurahishi wala hazivutii hata kidogo. Na mimi nimepewa dhamana ya kuongoza serikali ndani ya mkoa kuhakikisha tunawatendea haki ya kupata elimu watoto wa kiume na wa kike. Hawa wanaopata mimba kabla ya muda wao tunawanyima haki ya msingi ya kupata elimu, na matokeo yake tunawatengenezea mazingira magumu ya maisha kwa kipindi chote cha mbeleni. Hawa watoto wa kike wana haki sawa na watoto wa kiume. Vitendo hivi mimi nikuhakikishie Baba Askofu, tukiweka msukumo kwenye kujenga roho, haya matendo yatazidi kupungua kwa kasi na baadaye yataisha. Lakini mimi kwa dhamana ya serikali, ili hatutalifumbia macho, tutahakikisha kila linalotustahili na kutupasa kulifanya tunalifanya ili kuhakikisha watoto wanarejea shule na watengenezewi madhira ya kukatishwa masomo kwa sababu ya mambo yanayoepukika. Na hilo linaenda sambamba na ndoa za utotoni. Mtoto ana miaka 14 unashangaa wamewaozesha. Sasa nashangaa huku mambo yote sawa, labda wakizalisha sana wanaanza kufikiria wakati wa mavuno kuoa kuoa mpaka wanafika mahali wanakosa wake. Lakini mbona wakina mama wako wengi? Baba Askofu, na hili niliona niliseme. Lakini lingine, mauaji. Takwimu za mauaji zipo juu sana, na mauaji mengi ni mila potofu. Lakini la pili ni wivu, na hasa wivu wa mapenzi. Ni aibu kuwa na mkoa ambao una hadhi kubwa, umepewa dhamana ya kusimamia mpaka mkubwa wa Tunduma unaotuunganisha na nchi zote za SADC, mkoa unaosifika kwa kilimo, mkoa ambao ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Mbeya huko nyuma, ambao Baba Askofu amenielewa maana yake. Kugawanywa tu hivi huku kunakuwa na matukio yanayoshusha hadhi ya mkoa wetu tofauti na ule uliokuwa mkoa wa Mbeya wa zamani. Hatutendi haki, hatufanyi sawa. Lazima Tumrudie Mwenyezi Mungu, tujue matendo ya namna hii yanatutenga na upendo wa Mungu. Baba Askofu, umenipa nafasi ya kusalimia na ninajua tuna ibada tunayoisubiria. Na wewe umetuanzishia fungu moja la ule wimbo wa Njooni Tuimbe, wimbo huu namba 263, mwimbieni Bwana. Mimi ningeomba tuanzie sasa fungu la kwanza ili tumalizie yale matatu yaliyobakia,